Serikali imetoa zaidi ya lita 120 za dawa maalum ya kudhibiti Inzi wekundu iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya wakulima wa machungwa wilayani Handeni mkoani Tanga. Hayo yamesemwa na mtaalamu kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania Twaha Balali kutoka Wizara ya Kilimo wakati wa kugawa dawa maalum ya kuuwa Inzi wekundu wanaoharibu machungwa katika kijiji cha Masatu wilayani Handeni, na kueleza kuwa nia ya serikali ni kuongeza uzalishaji wa machungwa wilayani humo.
Tumeleta karibuni lita 120 ambazo zina thamani ya zaidi ya milioni 10, lakini lengo letu kubwa kama mamlaka ni kudhibiti huu mkoa wa Tanga kwa sababu ni sehemu ambao ni mkoa maarufu kwa uzalishaji wa matunda katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuliona tuupe kipaumbele katika maeneo halisi ya mkoa huu kama vile Korogwe tumeshapita, nani Muheza, Handeni.
Afisa kilimo kata ya Segera Peter Mbelwa amesema wakulima 1400 wenye eka zaidi ya 4500 watanufaika na dawa hiyo kwenye kata hiyo ya Segera ambayo ndio inaongoza kwa kilimo cha machungwa wilayani humo.
Tuna jumla ya wakulima takribani 1400 wanaojishughulisha na kilimo cha zao la machungwa, lakini katika wakulima hao 1400 tumeweza kupata jumla ya ekari 4500 za zao la machungwa, na kimsingi katika ekari hizo 4500 tumeweza kupatiwa dawa ambayo tumepewa katika awamu kuu tatu, jumla ya lita 32 ambazo zimeweza kupeleka mzunguko wa awamu tatu. Tumegawa katika mgao uliweza kutosheleza ekari 13,000.
Baadhi ya wakulima wa zao hilo wameishukuru serikali kwa hatua hiyo, kwani awali mavuno yalishuka sana, ila pia kuomba kusaidiwa soko la uhakika, kwani madalali wanawalalia kwa bei ndogo.
Kabla mwanzo hatujapata dawa, maendeleo na mavuno yalikuwa mabaya, lakini kwa sasa hivi tulivyopata dawa mavuno yanaenda ni mazuri, tumevuna mazao mazuri.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu, tunamshukuru sana mbunge wetu John Saru. Zoezi hili tunaomba liwe endelevu kutokana na matunda yetu jinsi yanavyoathirika na hawa wadudu.
Tutafutie masoko mazuri ya matunda yetu, kwa sababu sasa hivi tuna changamoto ya madalali, bei inakuja nzuri kwa matajiri kutoka Kenya, lakini baadaye wao wanatushushia bei. Kwa tunaomba tushughulikie hili.
Wilaya ambazo zimenufaika na dawa hiyo mpaka sasa ni wilaya ya Handeni, Korogwe, Kilindi pamoja na Muheza. Mtazamaji, nyuma yangu ni moja ya shamba la michungwa hapa kijiji cha Masatu katika kata ya Segera wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo wakulima wamepatiwa dawa kwa ajili ya kudhibiti nzi wanaoharibu mazao haya. Kutoka hapa kata ya Segera wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.